Neno la Mungu tutasoma maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kutoka Samweli wa kwanza mlango ule wa pili mstari ule wa 26. Neno la Mungu kutoka Samweli wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 26. Mahali hapo pameandikwa: na yule mtoto Samweli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Na yule mtoto Samweli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Na eneo la pili ni kutoka Nabii Isaya mlango ule wa 54 mstari wa 13. Isaya 54 mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Leo tunashirikishana juu ya malezi kwa watoto. Leo tunashirikishana juu ya malezi kwa watoto. Malezi kwa watoto yenye kibali cha Mungu. Malezi kwa watoto yenye kibali kwa Mungu. Na kwa maneno mengi au kwa maneno machache, tutambue kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Baba, naruhusiwa kusogea huko? Naruhusiwa? Sawa. Maana wengine nilikuwa sioni, kwa nasogea hapa ni na kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kama ni zawadi kutoka kwa Mungu, tunahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya malezi ya watoto. Maana pasipo huyu aliyetupa watoto hatuwezi kuwalea watoto wetu vema. Kwa nyakati tofauti, kuna wakati nilisikia usemi wa mtoto mmoja. Ni usemi unaoumiza, na usemi huu ulikuwa na maneno haya: wangelikuwa wanachagua uzaliwe kwa mzazi yupi? Huyu mtoto akasema, nisingechagua nizaliwe kwenye malango haya. Ni sentensi ngumu na mbaya, ni kama amekosa nidhamu. Lakini huyu alitamka maneno haya, maana yako mapitio ambayo anapitia, yamkini anasema ingaliwezekana kuchagua nisingezaliwa katika malango haya. Sana vile ambavyo wako watu wanatamka kwamba kama wangelikuwa wanachagua nizaliwe nchi fulani, nisingezaliwa katika nchi ambayo yupo, angezaliwa ambayo nchi ambayo hayupo. Japo anatamani angezaliwa katika nchi hiyo asiyoijua na hajajua yaliyoko kwenye nchi hiyo asiyoijua, lakini laiti angelijua hata hapo alipo Mungu yupo. Nimewahi kutana na maneno ya wazazi wengine wakisema, ningalijua na ningalikuwa na uwezo, mtoto huyu ambaye nimezaa, nimejifungua, na kwa maisha haya ambayo ninapita nayo, Ningalikuwa na uwezo ningalimrudisha tumboni, maana mtoto amekuwa maumivu, mtoto amekuwa na uchungu, mtoto amemsababishia vidonda vya tumbo, mtoto amemsababishia mapigo ya moyo kubadilika. Mtoto mmoja analalamika, wangelichagua wazazi, wazazi hao kwa kuwa wanamliza hawa wasingekuwa wazazi wao. Lakini pia wako wazazi kwa kuwa huyo mtoto anawaliza wazazi, wanasema wangalijua, wangalijua, wangalijua wasingezaa huyo mtoto. Lakini wako watoto ambao wanamuadhimisha Bwana kwamba Mungu, ninalitukuza jina lako, maana umenipa neema, nimezaliwa katika malango haya. Wako watoto wanaomtukuza Mungu kwa ajili ya baba yake, kwa ajili ya mama yake, kwa ajili ya walezi wanaomlea, maana anauona mkono wa Bwana ukiwa juu yake. Na wako wazazi ambao wanamshukuru Mungu wanapoona taarifa za watoto mbalimbali huko, na anapoona watoto wake wanaweza kaingia na wakatoka nyumbani, wakaenda na shule, wakalipa na ada na pesa matumizi, akasema bado ipo anaporudi likizo, na taarifa yake shuleni iko nzuri, anamuadhimisha Bwana kwamba Mungu, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Wakati watu wengine wanalia kwa ajili ya watoto wanaowasumbua, lakini wako watu hawana watoto wanalia kwamba Mungu, ungelinipa mtoto, hata kama anadondosha mate, hata kama ni kilema, Mungu ungenipa mtoto atakayechafua sebule, atakayechafua makochi, atakayeharibu vyombo, Mungu ningeliadhimisha jina lako. Wakati wengine wanalia kwamba watoto wanatusumbua, watoto wamelipiwa ada shuleni, hawataki kwenda shule, mzazi analani, oh Mungu ungelinipa mtoto mwingine. Wakati huo huo yuko mtu ana pesa za kutosha, ana chakula cha kutosha, ana uwezo wa kutosha, lakini hana mtoto. Analia usiku na mchana, analia. Majira haya wako watoto ambao wanaitwa panyarodi. Hawa wanaitwa panyarodi, na sijajua jina hili nani amewapa, lakini lipo. Na kwenye taarifa majuzi nikaona kikatuni ambacho bonge la jamii limekumbatia panyarodi, na kikatuni cha pili panyarodi amekula shingo la watu, damu zinachirizika katika miili ya hawa watu. Hawa wanaitwa panyarodi ni wa Tanzania. Watu wanatembea kwa hofu, watu wanatembea kwa mashaka. Wazazi wa hao tunaowaita panyarodi, Mungu wa Tanzania, tunakuja mbele zako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Watoto wanaitwa panyarodi katika ardhi ya Tanzania, Bwana uturehemu. Ni watoto wa kwetu, wametoka kwenye uzao wa kwetu, tabia zao zimekuwa mbaya, wanariza wazazi wao, wanariza wa Tanzania. Hao si panyarodi, ni watoto wa kwetu, na tabia zimekuwa mbaya, na tabia zimekuwa haribifu, wanafanya maisha yao hatarishi. Mungu aturehemu. Uko usemi tunaosema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ni mwepesi kusema namna hiyo, lakini si mara zote mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Watoto katika makuzi Wanakutana na mazingira, wanakutana na makundirika, wanakutana na changamoto mbalimbali, wanakutana na utandawazi ulio mbaya, wanajikuta wameingia katika tabia iliyo mbaya. Watoto wanabadilika, wanakuwa watoto wasumbufu. Ni nani atuwezeshaye kuwalea watoto? Isaya anasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya Bwana itakuwa nyingi, na watakuwa mbali na kuonewa. O kanisa la Bwana, hata kama tungeitwa wazee wa geti kali, wa masharti kibao, lakini wasipofundishwa na Bwana haiko nguvu yetu yoyote. Tunamhitaji Bwana aliyetupa watoto, atulelee watoto, awatunze watoto, awaneemeshe watoto, maana ndiye aliyetupa watoto. Watoto wa kike na wa kiume ni Bwana ametupa, na wengine tuna watoto wa kiume tu, hebu mshukuru Mungu, na wengine tuna watoto wa kike tu, hebu mshukuru Mungu. Sheria ya watoto ama haki ya watoto, kwamba mtoto ni mtu. Tukilijua kwamba mtoto ni mtu, na huyu mtoto aliye mtu ambaye kwa utaratibu wako tunasema ni chini ya miaka 18, na kama mtoto ni mtu ana haki ya kuishi, na kama ana haki ya kuishi ana haki ya kuzaliwa, na kama ana haki ya kuzaliwa, kupitia sikukuu hii wale wote wenye tabia ya kutoa mimba, mtoto ni mtu, ni mfano wa Bwana na ana haki ya kuishi. Unayetoa mimba, tunakuonya katika jina la Bwana, usitoe hiyo mimba, maana hujajua atakuwa nani, maana huyo ni mfano wa Bwana. Nampenda Mwaitege anasema mtoto wa mwenzio muone ni mtoto wa kwako. Mungu atupe neema kulea watoto wetu kwa ushirikiano. Mtoto ana haki ya kusikilizwa, mtoto ana haki ya kushirikishwa, mtoto ana haki ya kuendelezwa, mtoto ana haki ya kulindwa, mtoto ana haki ya kusajiliwa. Kanisa, watoto tuliopewa na Bwana, Mungu atupe neema ya kuwatunza. Kuna mazingira hatarishi na watoto wadogo wengine wamefanyia na roho mbaya. Ni nani atasimama kama si Bwana aliyetupa watoto? Ni Mungu peke yake. Huyu Hana ambaye mtoto wake akaendelea kukua katika hekima na kimo, akapata kibali kwa Mungu na kwa watu. Sikieni watoto, Mungu awape kibali mbele za Bwana na mbele za watu. Mwapo shuleni na muwe na kibali, popote mnapokuwa na muwe na kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninyi ni mashahidi, kuna kibali cha ujenzi, kuna kibali cha biashara, kuna kibali cha kusafiria, kuna kibali cha kuendesha gari, kuna kibali cha kwenda ng'ambo ya nchi. Lakini yule anayelelewa na Bwana anapata kibali. Palipo na kibali, kila alifanyalo itafanikiwa. Huyu Yusufu alipokuwa katika malango ya Potifa, kwa ajili ya kibali cha Bwana, kila alilolifanya likafanikiwa. Danieli alipokuwa na kibali cha Bwana, alipofanya mahali pa kazi, kila alilolifanya likapata kibali. Morogoro, pokea kibali, pokea neema, hilo lote ulifanyalo likafanikiwe. Kibali kwenye biashara, kibali kwenye mifugo, kibali mahali pa kazi, kibali cha Bwana, kibali, pokea kibali, kibali cha Bwana, kibali, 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 kibali. Samueli akakua akapata kibali kwa Bwana na mbele za watu. Na wako watu wamepoteza vibali vya watoto. Mimba ilipoingia, alipopata neema ya ujauzito, anasema mimba ni ya bahati mbaya, wala sikujipanga kupata mtoto majira hayo. Mzazi amemkataa mtoto, mtoto wa kwake amemuita ni mtoto wa bahati mbaya.
Kibali kitatoka wapi? Kama atapata toba, kama atapata moyo wa rehema wa kumuungamia Bwana. Watoto walio zawadi, wanasema mimba ya bahati mbaya, wasikutaka kujifungua mtoto huyu. Ungelijua kuna wengine wanalia, haijalishi watoto wamepangana kama nini, mshukuru Bwana, hayuko mtoto wa bahati mbaya, wote ametoka kwa Bwana. Oh, watoto waheshimuni wazazi wenu, waheshimuni walezi wenu, ili siku zenu ziwe na neema. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ya leo ambayo ni sikukuu ya watoto, Mungu atupe neema. Nampenda Ayubu ile 1:5 anasema Ayubu pamoja na uzao wa watoto wake wote aliokuwa nao, kila mtoto alimtolea sadaka. Maana akasema, e Bwana, yamkini huko alikokuwa amefanya dhambi, kila mtoto akamtolea sadaka. Kanisa la Bwana. Siku moja nilisema tuna watoto wawili, yuko Ipiana na Emmanuel. Wa kwanza ni Emmanuel na wa pili ni Ipiana. Na tu mashahidi hali ya tabia ya ujauzito na malezi ya mimba ya Ipiana na hali ya ujauzito na tabia ya malezi ya Emmanuel ni tofauti. Maana yake unapoenda mbele za Mungu, hata kama una watoto watatu na watoto watano na watoto sita, tuna tabia ya kuomba jumla jumla, lakini kama mzazi lazima unaenda na mtoto mmoja mmoja kwa kadri ambavyo tabia zake zilivyo. Unamwambia Bwana kwamba huyu tabia yake 1, 2, 3. E Bwana, kama ulivyoahidi, na watoto wangu wote watafundishwa na wewe, watakuwa mbali na maonezi. Oh, adui asiwaonee watoto. Oh, marafiki wabaya wasiwaonee, mazingira yasiwaonee, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Roho ya uharibifu isiwaonee, walioko day, walioko boarding. Mungu asiye na umbali, tuwapo kwenye ibada hii, Mungu akumbuke kizazi cha kwetu, na wanaolia kwa ajili ya watoto, Mungu afute machozi. Watoto mnaolia kwa ajili ya wazazi, Mungu afute machozi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Pasaka. Na wasio na uzao, Mungu aliahidi kwamba watoto ni zawadi kutoka kwake, awakumbuke wasio na uzao, awakumbuke wanaolia. Bwana afute machozi. Mwana ni yeye peke yake anayefuta machozi, anayenyamazisha, atupae amani, atupae tumaini peke yake. Serikali inafanya kila namna ya kufanya ulinzi kwa ajili ya panyarodi, nasi tunakuja mbele zako Bwana, uliye mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, Mungu wa Tanzania. Mungu ikumbuke nchi, Mungu iangalie Tanzania popote walipo panyarodi, popote walipo watoto wa uharibifu, serikali ifanye nguvu zake zote, nasi tunakuja kwa nguvu ya maombi kwamba Mungu irehemu anga la Tanzania, Mungu rehemu maji ya Tanzania, Mungu rehemu ardhi ya Tanzania, kila kilicho kibaya kisitoke kwenye nchi. Neema yako na isimame, nguvu zako na isimame. Haleluya, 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 haleluya. Tutaimba damu ya Yesu inanena mema, ili kila palipo na chozi, damu ya Yesu inene mema, atufute machozi. Watoto wanaolia wanyamazishwe, Mungu awape kicheko. Hana akamwadhimisha Bwana kwa ajili ya Samueli. Tufike mahali tumshukuru Mungu, ili ndiye anayetulelea watoto. Tumshukuru Mungu atulelee watoto vyovyote tulivyo. Zaburi ambayo Baba ametuongoza pale tumesoma, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nijapopita katika giza nene, nijapopita katika mazingira ya kukatisha tamaa, sitaogopa mabaya. Ziko nyakati unapita, watoto wanakuliza, unashindwa kupata usingizi, unashindwa kushiba, maana watoto wanakuliza.
Na mtoto wazazi wanamliza, anapohitaji anachohitaji hasikilizwi. Na katika maisha hakuna kitu kibaya kutosikilizwa, kutosikilizwa, kutosikilizwa. Wako watoto hawasikilizwi. Ni nani atawafanya wasikilizwe na wakasaidiwa? Ni Bwana peke yake. Hori, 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 hori. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Uturehemu, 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 turehemu Bwana. Tumekataa watoto, tumewafanyia ukatili, tumewafanyia tabia mbaya, wanalaani kwa nini wako kwenye malango hayo. Mungu turehemu, Mungu turehemu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema Mungu, uturehemu. Damu ya Yesu inanena mema. Hori, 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 hori. Wewe ni mtakatifu, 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 wewe ni mtakatifu. Uturehemu. Irehemu nchi hii, irehemu nchi hii, rehemu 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 nchi hii. Tumewaita watoto ni panya road. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa.
Inatutakasa, imba inatutakasa. Mungu tutakase, Mungu tutakasa.
Oh! Uturehemu, uturehemu, uturehemu Bwana, uturehemu, uturehemu Bwana. Tumefanya dhambi, tumefanya uovu, tumetamka maneno mabaya kwa watoto, tumetamka maneno mabaya kwa walezi, tumetamka maneno mabaya, na wengine tumetoa mimba, na wengine tumetelekeza watoto. Bwana, asubuhi ya leo tunaomba rehema, uturehemu Bwana, uwarehemu watoto wetu katika jina Yesu. Tunawatamkia baraka, tunawatamkia neema, tunawatamkia akili, tunawatamkia kibali, tunawatamkia afya njema katika jina la Yesu Kristo aliye. Bwana, unayefuta machozi wanaolia, Bwana, wafute machozi katika jina la Yesu. Wanaofurahi, imarisha furaha yao katika jina la Yesu Kristo anasema. Mahali hapa Bwana, kiweko kicheko, ziweko baraka zako na kibali chako, kila walifanyalo likafanikiwe, ofisini, mashambani, kila mahali wakafanikiwe katika jina la Yesu Kristo anasema. Amen. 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 Amen.